Ni kwamba mjadala kuhusu ni muungano upi ulio na wabunge wengi bungeni umesheheni katika kikao cha kwanza cha bunge la kitaifa. Wabunge wa mirengo yote miwili wakipata nafasi kujitetea mbele ya Spika Shadrack Kareria na uketo wa taarifa hiyo.
We have an issue in the House on the leadership and the contested communications before the Speaker.
Utata kuhusu ni muungano upi ulio na idadi kubwa ya wabunge kwenye bunge la kitaifa ulisheheni katika kikao cha kwanza rasmi cha bunge. Wabunge wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza pamoja na wale wa Azimio One Kenya wakipimana misuli kuhusu mrithi halali wa nafasi ya kiongozi wa walio wengi bungeni.
I dare you, table the Azimio One Kenya Coalition Party agreements that are signed by any of these political parties. And I dare you to table that agreement.
Muungano wa Kenya Kwanza pamoja na ule wa Azimio One Kenya ulikuwa tayari umeliandikia bunge hilo la kitaifa barua, kila muungano ukitoa majina ya wabunge watakaochukua nafasi ya kiongozi wa walio wengi. Chama cha Kenya Kwanza kilimchagua mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, huku muungano wa Azimio ukimchagua Opiyo Wandayi, mbunge wa Ugunja. Mbunge Kimani Ichung'wah aliutetea muungano wa Kenya Kwanza akisema kuwa kwa sasa muungano huo ndio ulio na wabunge wengi, ukizingatiwa kuwa baadhi ya wabunge wa Azimio waliugura muungano huo na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza.
ODM who are sitting here, members who belong to MDG, like my brother David Ochieng who is sitting here, members who belong to Maendeleo Chap Chap, members who belong to the Pamoja African Alliance, PA, and they are in this house, Honorable Speaker. Can you, as Speaker?
Ichung'wah aliongeza kuwa muungano wa Azimio hautambuliki kwenye bunge, akihoji kuwa vyama tanzu vya Azimio havikuweka sahihi popote kudhihirisha kuwa walijiunga na muungano huo.
And I'll be tabling the coalition agreement between Kenya Kwanza, the parties UDA, the founding parties UDA, ANC, Ford Kenya, Honorable Speaker, and further agreements with the Umoja na Maendeleo Party.
Muungano wa Kenya Kwanza ulimfahamisha Spika Moses Wetangula kuwa wabunge waliojiunga na Kenya Kwanza kutoka Azimio wana haki ya kisheria.
Because that is a question we are asking you to make a determination on. Can you, as Speaker, ignore their fundamental right to the freedom to association, to be able to associate or coalesce with anybody that they want to coalesce with, as individuals and as political parties? Can that right be taken away, Honorable Speaker, by clause 22 of the Azimio Agreement?
Kwa upande wa Azimio, Wandayi alipinga madai hayo, akilitaka bunge hilo kupata orodha kamili ya wabunge wa Azimio kutoka kwa msajili wa vyama vya kisiasa.
Dare say, the acting clerk of the National Assembly, and I must commend her for her diligence, the acting clerk of the National Assembly on the 2nd of September 2022 did write to the Registrar of Political Parties seeking this information.
Viongozi wa Azimio vilevile wamesema kuwa makubaliano kati ya wanachama wa Azimio unaozuia wanachama wake kuugura muungano huo hadi miezi 3 baada ya uchaguzi.
Party for Growth and Prosperity. Those are 26. Those are 26 political parties that had signed a coalition agreement under the umbrella of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party on the 21st April 2022.
Kitendawili kuhusu ni muungano upi ulio na idadi kubwa ya wabunge sasa kimetegwa na kuachiwa Spika Moses Wetangula kukitegua. Shadrack Kareria, LookUp TV.